Taarifa yetu ya kwanza nilikwambia vigogo wanaspoti wa kutajika kutoka sehemu tofauti duniani wameanza kuwasili hapa nchini Kenya kwa ajili ya mashindano ya Kip Keino Classic. Jana akiingia bingwa mara tano wa dunia katika mbio za mita 100, pia bingwa wa Olimpiki Shelly-Ann Fraser amewasili nchini leo mapema ili kutetea lile taji la mbio za mita 100 katika awamu hii ya nne ya Absa Kip Keino Classic. Mashindano haya ya kimataifa yatakayoandaliwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kasarani. Hebu tumsikize dada huyu alivyoingia kwa madaha na manjonjo. Alisemaje? Alitoa vitisho gani?
Last year I ran my first 100 meter here, and this time I'm starting my season here. So I'm really looking forward to it. Last year I had a fantastic time. The energy and the atmosphere was phenomenal. So now that there's no COVID, I'm sure everybody will be out in their numbers, and we're definitely going to be having a good time. I'm looking forward to just competing well. I've not run for since September last year, and it's a different year, so you kind of want to see where you're at, as opposed to last year when I ran a 200 in Kingston before I came here. This time I didn't run anything. So this is me just coming, seeing where I'm at and having a good time and execute, and I'm sure it will be fantastic. I'm feeling good, to be honest. Definitely feeling good. I'm feeling 21, which is good. But no 2 years are ever the same. So you just continue to work, and you trust that whatever things that you correct in training or things that you're working on, that you come and you execute those things, and it will all come together. But last year is just to build on that, build on the experiences and the moments that I had last year into this year. Fast times are good. I mean, that's what keeps the sports going and keep fans entertained. And last year, again, I opened up with a fast time as well. So it's not unique for athletes to open with fast times. And I think it raises the game, and you just know that whenever you show up to compete, you give up your best, and it's something that grows women's sport, especially in track.
Aliyepewa kapewa, watu na nyota zao, watu na umaarufu wao, na watu na talanta zao. Huyo ni bingwa mara tano katika mashindano ya dunia ya mbio za mita 100, kama kiputwe kile kile anachowakilisha Ferdinand Omanyala, lakini ni upande wa wanaume. Ferdinand Omanyala pia atakuwepo. Haya, kwingineko katika hao hao wageni wanaowasili, mgeni njoo mwenyeji apone, na sio kwamba mgeni njoo mgeni kumpokea ndio kujitongea, hatujui. Sasa bingwa mara tatu wa mashindano ya Olimpiki katika urushaji ama upigaji nyundo ule anaitwa Anita Wlodarczyk, pia naye amewasili katika mashindano hayo ya Kip Keino. Amewasili jijini Nairobi katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na anasema atatumia mashindano haya kujiandaa kwa kile kiputwe cha dunia kitakachofanyika baadaye kule Hungary. Na yeye amekuja hapa kushiriki mashindano haya awamu yake ya pili, lakini ameshinda mataji tofauti zaidi ya matano ya dunia katika upigaji nyundo ama urushaji huo, hammer throw.
I feel good. This my last competition in last year in June, and then I have 5 months rehab time, and December I'm start to training, and Nairobi is my first competition in the year. I want to throw 75 meters in May, June, and I want maybe in Budapest and World Championships maybe 78 meter. It was for me very, very good. I am very happy to be back in Kenya. This for my first time in last year, and I was very, very happy. Very good competitions, organizations, very good eat, hotel and fans, and it's okay.
Sema zuri baya liweke moyoni. Ndio huyo bingwa huyo anazungumza, mwingine anaficha, lakini wakati wa mashindano haya atatushangaza. Na mimi kwa ajili hiyo pia nataka kuchangamka na kusisimka kidogo, tukisubiri mashindano ya Kip Keino Classic yanayofanyika weekend hii katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Nataka nichangamke ili nikuchangamshe na wewe shabiki wangu, shujaa wangu. Kwa hivyo hapa nitapiga tama langu la Predator, ni tamu kama lile bao.